Shalom, shalom, shalom na Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwashauri tena. Tega sikio unisikilize kwa makini. Nataka nishauri sana sana Waafrika wenzangu. Watu wote wametoka Afrika. Na tena nataka niwashauri wakimbizi wote mahali walipo. Haijalishi wewe ni rangi gani. Ushauri wangu ni huu hapa. Jambo la kwanza nitaongelea Afrika. Wengi wanalia wanasema Afrika ni wamaskini. Waafrika au Afrika kuna umaskini. Uongo. Mungu alinionyesha ya kwamba utajiri uko Afrika, lakini wengi viongozi hawana akili, kwa sababu wao tu hawatafakari ya mbele, wanatafakari ya leo. Wanapotoshwa na watu wa Ulaya. Viongozi wa Afrika wengi hawana akili, wanaongozwa na watu wa Ulaya. Jambo la kwanza, utajiri uko Afrika. Mungu alitubariki akatupatia vitu vingi vya kuingiza hela. Waafrika wangekuwa waongozi wana akili, wangetumia hivyo vitu Mungu alitupatia sisi Waafrika kuuzisha kwa watu wa Ulaya ili hela ingie Afrika, ijenge Afrika. Lakini viongozi hawana akili, wanajijali wenyewe, hawajali watu wengine, hawajali maendeleo, wanawasikiliza watu wa Ulaya. Jambo la kwanza, elimu. Unakutana wa Afrika hawafundishi watu sana, wanafundisha lugha Kiingereza. Eti wataenda Ulaya, eti wazungu wakija waongee na sisi kwa lugha ya Kiingereza. Kwa nini na wao wasije wafundishwe lugha ya kwetu? Kwa nini hamtangazi lugha yenu? Kwa nini Waafrika hamtangazi, hamrepresent lugha yenu? Ndiyo, mkienda kwenye nchi zao mnajifunza lugha yao, na wao wakija nchi zetu wajifunze lugha zetu. Mbona hamwaone hayo? Mnataka Mungu awabariki kivipi? Mnataka Mungu apatie utajiri gani? Amewapa vitu vya kuwaingizia hela, lakini mnalalamika, oh, uchumi, oh nini. Wale wanaolalamika, ninyi viongozi ndo mnarudisha nchi zetu nyuma kwa kujipenda, kwa kutotumia akili. Najua ni watu wengi wamesoma kunishinda mimi, ni watu wengi wamesomea biashara, watu wengi wamesomea science, lakini mimi naona hawana akili. Wangekuwa na akili wangejenga nchi zao vizuri, kwa sababu utajiri upo, vya kuingiza hela vipo, lakini wao wanajijali wenyewe, hawajali watu wengine, hawajali kesho. Oh, niko madarakani mimi, ngoja ni enjoy mimi na familia yangu. Je, wale wengine? Huwezi kuwa rais wewe na familia yako, unakuwa rais ya watu. Sasa wewe ndio kioo, wale wote, jamii inakutegemea wewe. Lazima ufanye, ufaidishe familia, jamii na watu wote kwenye nchi yako. Na Mungu amebariki Afrika. Cha kwanza, Waafrika wengi hawajali kesho nitakula nini, wanajali leo nimekula nini. Sasa hawa wenzetu wa huku Ulaya wanapiga mahesabu, leo nimekula hivi na kesho na kesho kutwa. Je, mwaka mzima utaisha mimi nimekula vitu vingapi? Nimespend shilingi ngapi? Jambo lingine, kwa nini mkija nchi za nje hamwafundishi watoto wenu lugha zenu za kuzaliwa? Kuna sehemu moja nilienda, Na watu walikuwa wametoka Burundi wanasema Kirundi hawakijui. Wengine wametoka Rwanda wanasema hawajui Kinyarwanda. Wengine wametoka Kongo eti hawajui Lingala na Kibembe. Wengine wametoka Tanzania eti hawajui Kiswahili, eti ni Kiingereza. Umeshawahi kuona Muingereza anatoka huku anasahau Kiingereza? Hapana. Ndugu yangu, dunia tunayoishi tunapita. Watoto wenu wafundishe. Nitoa mfano mwingine. Mdogo wangu anakuwa anasema, "Man, I don't understand Kirundi, Swahili, I speak English." Yani wanataka kujifanya ya kwamba wao ndo wanajua lugha ya hapa. Hii sio lugha zetu, lugha zetu ni zile tumezaliwa nazo. Niambie nchi gani kama sio za Kiafrika, nchi gani zinasahau lugha ya kuzaliwa? Nchi gani? Mniambie nchi gani? Lakini Waafrika mahali wanatoka, sijui West, sijui South, sijui wapi, unakutana wanasema nimesahau lugha ile, nimesahau. Utasahau lugha ya kuzaliwa? Utasahau lugha ya babako na mamako? Na ninyi wazazi wafundishe. Mbona mnawaiga watu wa Ulaya lakini hamuwaigi culture za kwao? Mnawaiga tu Kiingereza, Kiingereza, Kiingereza. Wazungu wa huku wakija Afrika wanajifunza Kiswahili, wanajifunza Lingala, wanajifunza Kibembe, wanajifunza Kirundi au Kinyarwanda, wanaongea Kiingereza. Sasa wewe huku unaongea Kinyarwanda, unajitahidi uzungumze kwa Kiingereza ili muelewane, lakini yeye hajali kujifunza lugha yako ili ajue lugha yako. Sasa ushauri wangu kwa sisi wa Afrika mahali tulipo, lazima tuwe umoja. Sana sana au wachungaji au watu wanafanya serikalini, sijui maraisi, sijui nini, tuwe umoja. Utajiri uko Afrika, lakini ninyi mnafanya uzembe kwa kujipenda, kwa kutopenda wengine, hampendi kufaidisha watu wengine, hampendi kuinua nchi zenu, hata nchi za Tanzania, sijui South Africa, sijui wapi. Mimi nimefuatilia walioinua hiyo miji wengi ni wazungu, na wanatumia mali zetu kuinua nchi zetu. Kwa nini sisi wa Afrika tusitumie mali zetu kuinua nchi zetu? Kwa nini tutabaki kuwa watumwa mpaka lini? Tukiwa umoja tutawafukuza wakoloni. Hadi leo mahali ulipo unaishi kwa ukoloni. Hata sisi tumekuja huku Marekani, sijui wengine Ulaya, tunaishi kwenye ukoloni vile vile, lakini lazima tujitenge na ukoloni. Tutajitengaje sasa? Tutajitengaje? Tutajitenga tukianza kuachana kutegemea binadamu kama sisi, eti wale ni wazungu, wale ni wanini, tuwasikize wale wanakuja kutuibia. Hakuna wazungu wanakuja kusaidia huko, wanakuja kuiba huko. Nitatoa mfano, vita vinavyoanza Afrika, ujue wanaounga mkono ni watu wa Ulaya, wazungu. Wanatumia njia sana sana, wakitaka kuuzisha vifao wanaanzisha vita, lakini anaokuja mbele ni mweusi, kwa sababu wanampatia hela, kumbe wanataka faida. Wazungu hawawezi kuiba nchi, kuja kuibia nchi kama hakuna vita. Kwenye vita ndo wanakuja kuiba mali, halafu wanakuja kuchukua vitu mali zetu wanazileta huku Ulaya, wanajenga, halafu wanasema wanatusapoti. Tumia akili, funguka, tumia akili. Mbona wasomi ni wengi? Mbona wasomi waliosoma kunizidi mimi wapo? Hamuyaoni? Cha kwanza, utajiri uko Afrika. Mungu akupatia akili uitumie vizuri. Ndiyo, Afrika kuna hela, Ulaya kuna hela. Sasa zile mali za Kiafrika ndo zinaleta zile hela. Mnawapatia mali na wao wanaleta hela, mnajenga, familia zinakula, jamii inakula kwa zile zile mali. Lakini wewe mwenyewe ni rahisi, unajipenda, hupendi jamii, unapenda familia yako.
Kwa sababu najali leo umekula nini, hujali mwingine amekula nini, unajali wewe umekula nini, wewe na familia. Kuna wengine hawajakula. Tafakari kwa wingi. Je, wamekula? Wamevaa? Wamependeza? Wamelala? Wameamkaje? Kwa wingi, kwa umoja, sio mmoja, kwa umoja. Kwa sababu wewe umekuwa rais, umechaguliwa na watu, umechaguliwa na jamii. Msiendelee kurudisha nyuma nchi zenu eti mnategemea watu wa Ulaya, eti mnategemea kufundisha watoto wenu lugha za watu wa Ulaya, lakini lugha zenu mnazikataa. Hawa watu wa huku wa Ulaya, hawa wazungu hawatupendi hata siku moja, hawatupendi, hawatupendi. Hapana. Utajuaje? Mtu kama unampenda utajifunza lugha yake na wewe uijue. Nitautoa mfano mwingine. Mimi nimewahi kupendana na wa Afrika American, nimewahi kupendana na wazungu, nimewahi kupendana na wa Spanish. Munisikize vizuri kwa makini, lakini sijawahi kuona wanajifunza lugha yangu. Na hapa unajifunza lugha sio kuzaliwa, hutoiongea vizuri. Hapo unaweza kucheka, hujui kuongea Kiingereza, hujui kuongea lugha hii. Mimi nilikuwa nawaambia, sasa ninyi mnayejua kuongea lugha nyingi, mbona mnaongea lugha moja kama mbuzi? Afadhali mimi sijazaliwa na Kiingereza, nimejifunza. Lakini hayo yote yanatokana kwa sababu wazazi wa Kiafrika mwafundishe watoto wenu lugha yenu waijue, hata na hicho Kiingereza wakijue, kwa sababu wanaishi nchi zingine, nchi ya watu wengine. Wale watu wa nchi zingine wakija Afrika na wao wajifunze lugha ya Kiafrika. Msiendelee kubabaika. Huu ukoloni hadi leo tunaishi kwenye ukoloni. Umekuja tu kwenye mfumo mwingine, lakini ukoloni upo. Lazima tuanze kukemea ukoloni. Mungu anaenda kunionyesha kwamba utajiri wa Afrika upo, lakini hamjui kuutumia huo utajiri. Mungu ametubariki sisi Afrika, hatujui kutumia utajiri. Tumia akili na macho ya kuona, akili ya kuelewa. Haya ndio nilikuwa nayo kwa mtu yote amenisikia, na Mungu awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.